Jeshi la polisi mkoani Geita limesema kijana aliyevamia kwenye kanisa kuu la kiaskofu jimbo la Geita na kuharibu vifaa vinavyotumika altare alikuwa kwenye ulevi uliopindukia. Kijana huyo ambaye jina lake linahifadhiwa kwa sababu za kiusalama amebainika kuwa amewahi kuhudumu kwenye kanisa hilo, lakini kamanda wa polisi mkoani Geita Safia Jongo amebainisha aina ya huduma aliyokuwa akiifanya kabla ya kuacha na kwenda kufanya kazi ya kiwanda cha bia. Hapa na kuunga na kamanda wa polisi akizungumza kuhusiana na tukio hili.
Tarehe 26 mwezi wa pili majira ya saa 8 na dakika 8:30 usiku, ambapo aliingia kwa kutumia ngumi, alivunja kioo cha kanisa kwa kutumia ngumi, ambapo baada ya kupasua kioo hicho cha kanisa aliingia kanisani, na alipofika kanisani alifanya uharibifu mkubwa wa vitu mbalimbali ikiwemo tebanakulo na taa yake, microphone, stendi za mishumaa, kitabu cha masomo ya misa, nguo na vitambaa, mito ya viti vya askofu, msalaba wa maandamano, sanamu ya Bikira Maria, jaba la maji za kunawia, lakini jaba pia la maji ambalo lilikuwa na maji ya baraka. Pia alivunja vioo vya madirisha na pia alivunja kioo cha chumba cha maungamo pamoja na kiti cha maungamo, mishumaa, control box la CCTV camera alipanda juu na kulibomoa, lakini pia alivunja CCTV camera na kuingia hadi vyooni na kuvunja feni ambayo linatumiwa na baba askofu. Kwa ujumla uharibifu aliofanya ni mkubwa sana. Baada ya tukio hilo kuripotiwa, uchunguzi, mtuhumiwa amekamatwa na alikuwa katika hali kubwa ya kilevi, lakini kutokana na zile nguvu alizozitumia kufanya uvunjaji, pia yeye mwenyewe.